Anakula dhofar, jerio, mbarambara, yo eyo, kila kitu wanapakia pakia, alafu wanawaletea miela.
Si ndio?
Hawana wale hawana, nyinyi hamna tabu bana. Sisi tabu yetu ni moja tu, tunachukiwa na Ibilisi.
Kuna njaa sana.
Yaani sisi tunachukiwa na Ibilisi sisi.
Ati Ibilisi.
Anatuchukia sana Ibilisi.
Kumbe nisahau.
Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi tunawatoa nyie katika Ukristo, tunawaingiza katika Uislamu. Anachukia sana hilo Ibilisi. Una habari wewe? Nakwambia leo, uliza swali ndugu yangu.
Kuna kitu umesema. Umesema sijui 7 7 7 7. Alafu kasema ngoja.
Hiyo haikuhusu. Hiyo haikuhusu.
Inanihusu kwa sababu umesema binadamu ako na mashimo saba. Na mimi binadamu. Yangu yako wapi saba?
Wewe unajua wewe una umbile la Kiislamu wewe.
Ah, leta zako.
Hebu mpe huyo nikuonyeshe mpe.
Ah, sivyo wewe umesema niko na mashimo saba.
Mpe huyo, mpe huyo.
Nataka nione sasa hivi.
Mwanadamu ana shimo saba. Mpe kwanza nikuonyeshe. Mpe kwanza nikuonyeshe.
Na iseme saba.
Mpe kwanza nikuonyeshe, mpe kwanza nikuonyeshe. Mpe kwanza nikuonyeshe. Mwalimu, nimuonyeshe ama nimsamehe?
Naam.
Nimuonyeshe?
Si amesema muonyeshe, amesema mwenyewe.
Kabla sijamuonyesha kwanza mpe. Mpe. Zile mbingu ziko ngapi zile?
Mbingu. Biblia inasema Yesu aliinuliwa mpaka mbingu ya saba.
Kwa hiyo ziko ngapi?
Saba.
Ziko saba, eh?
Ndio.
Sawa kabisa.
Ndio.
Waislamu wanasali sala ngapi?
Nani?
Waislamu.
Sala zao ni tano.
Tano. Wewe kwenye vidole una vidole vingapi wewe?
Vidole 10.
Mkono mmoja.
Mmoja na tano.
Tano. Na Waislamu wanasali sala
4. Oh, tano, wanasali tano, sijakataa.
tano, eh? Kwa hiyo Waislamu wanasali sala tano.
Na mimi
Na wewe Mkristo kwa mkono wako una vidole vingapi?
Tano.
Tano. Sasa fanya hivi ili wewe usiwe na umbile wa Waislamu, kata vidole, kata.
Lingia ngoja.
Kwanza hiyo nimekupatia homework. Nenda ukakate.
Haiwezekani.
Itawezekana. Itawezekana. Wewe si ni Mkristo? Kakate ili uwe Mkristo. Lakini kama wewe hujakata, wewe ni Muislamu lakini ukaasi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unataka kujua, hebu mpe huyo mwalimu.
Naam.
Fungua sura ya kwanza, Suratul Fatiha.
Alafu mwalimu, mkono wake wa kulia ni 81 na mkono wake mwingine ni 17. Ukichanganya
Suratul Fatiha kwanza, sura ya kwanza kwanza kabisa.
Kwanza.
One, sura ya 1.
1. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fungua kabisa. Fanya haraka kijana, masaa yameisha.
Masaa yamebaki machache. Hawa wanamkataa Mungu bwana.
Wanakataa tu lakini ni hivyo hivyo. Wao wamekataa tu ni hivyo hivyo, sasa tuwafanyeje bwana? Ya kwanza kabisa ndio hiyo. Ina aya ngapi hizo? Hebu muonyeshe.
1 2 3 4 5 6 7 mpaka kisungu.
Hebu mpatie. Ina aya ngapi hizo?
7.
7. Haya, tunaangalia mwili wako sasa.
7 ni nini tena?
Si ni aya 7 hizo?
Ya 7,
Haya, tunaangalia mwili wako. Una midomo mingapi?
Midomo moja.
Una mdomo mmoja?
Ndio.
Una pua ngapi wewe?
Pua. Pua ni moja.
Pua ni moja?
Si ndio hii? Nose.
Wewe?
Ndio.
Una hiyo pua yako ina mashimo mangapi?
Oh, mashimo mawili. Si ndio hii?
Oh, kwa hiyo pua ina mashimo mangapi?
Mawili.
Ukichanganya na hiyo mdomo inakuwa ngapi?
3.
Una masikio 5 wewe?
Masikio? Wewe wapi wewe?
Una masikio mangapi?
Si ni mawili unayaona wewe.
Mawili. Kwa hiyo mashimo mangapi ukichanganya na 3?
1 2 3 4 5. Haijafika 7.
Ngoja. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Keti kwanza chini, keti kwanza. Wewe keti chini kwanza.
Mimi nasoma shule
Keti chini kwanza. Wewe keti chini kwanza, keti chini kwanza. Keti chini kwanza. Keti chini kwanza, keti chini kwanza.
Wewe unashinda hesabu 1
Ngoja kwanza, ngoja keti chini kwanza, keti chini kwanza. Keti chini kwanza.
Tunasema aya ni 7.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Keti chini.
Kwanza nikuonyeshe, mimi nakufundisha.
Mwalimu sisiriki.
Waislamu, alafu turudi nyuma kidogo hapo, kidogo turudi nyuma. Hapo mhadhara umeanza kuwa mtamu. Turudi nyuma kidogo hapo. Sawa kabisa. Danieli, kwenye kichwa una mashimo mangapi?
Naam. Tumesema tano.
Matano.
Ndio.
Oh.
Kuna mengine ya
Sawa, iko. Huwa unaenda kukojoa wewe? Takbir.
Sawa sawa.
Unaenda kukojoa?
Ndio.
Ni shimo ya ngapi hiyo?
Ya sita.
Unaenda choo baada ya kula huyo. Takbir. Waislamu takbir. Mrejeshe huyo, mrejeshe, mrejeshe.
Mwalimu, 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 tumuongezee mkono wake mmoja uko na 18 na
Najua hiyo, najua hiyo mwalimu, najua hiyo. Kaka Danieli,
Mwenye anajua Qurani mwerevu bwana.
Danieli, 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 hiyo ndiyo Qurani.
Huyo mtu. Naam, naam.
Yaani ina maajabu na miujiza si ya kawaida.
Hiyo ni muujiza hiyo. Mimi sikuwa najua hiyo.
Unaelewa?
Hiyo ni muujiza, mimi sikuwa najua.
Ndio maana nikawaambia Waislamu, unaona ukitoka hapa, ukitoka hapa kuna katika sheria Uislamu una sharti tano.
Aha. Sharti.
Bunya alislamu ala khamsin shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadun rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa sawm Ramadan wa hajji albaita man istata.
Hiyo ni kusema nini?
Unaelewa vizuri?
Ama nipiga huyu?
Sio kupiga ua.
Aha.
Yaani kwanza ni kushuhudia swala, saumu, zaka na hija.
Aha. Saumu. Aha.
Umeelewa?
Tano.
Tano.
Aha.
Unaelewa vizuri?
Ehe.
Ndio maana hata kwa sala nayo swala ni tano. Umeelewa vizuri?
Tano.
Ndio Mwenyezi Mungu akaumba, akatuumba sisi binadamu na vidole vitano vitano.
Eh.
Kuna siri nyingine na kuonyesha.
Aha.
Wakati mwanadamu akiwa katika tumbo la mama huwa anajikunja, anakaa mfano wa kusujudu, viungo saba vinainama.
Ndio.
Unaijua hiyo?
Hiyo ni mpya.
Hiyo ni mpya, kafanya utafiti.
Okay.
Hiyo ni Qur'ani. Waislamu takbir. Unafanya mchezo na Qur'ani. Alafu sasa ili upate kujua Uislamu dini ya Mungu, hakuna mwanamke anayejifungua kwa salama isipokuwa yule anazaa mtoto kupitia kichwa akiwa kama anasujudu. Hebu azae kwa maguu usikie balaa.
Atakufa kweli.
Unaona takbir? Habari ndio hiyo. Na wewe ili uende kwa Mungu salama ni sharti usujudu. Sharti wajibu, lazima usujudu. Usiposujudu wewe kiama yako. Mimi nakwambia ukweli.
Yesu alisujudu.
Yesu alisujudu.
Wapi?
Wewe unafuata Biblia? Yesu anakwambia, Biblia pia inakwambia wacha Yesu. Biblia yenyewe inakwambia lazima usujudu.
Wapi?
Mpatie huyo uone.
Mwalimu wangu ni Yesu. Wapi Yesu alisujudu?
Aya, sawa. Yesu mwalimu.
Naam.
Kwanza Yesu alisujudu 26:39 Mathayo, kisha uruke uje Ufunuo anayefuata nyinyi watatu nyie. Nyinyi watatu. Alafu huyu wa jana si nimemwambia atakuja kuchelewa huyu hapa, huyu ameingia sasa hivi huyu. Huyu Ati kesho tuzungumze.
Too late.
Amekuja sasa hivi. Ungekuja mapema ndugu yangu ungesilimu. Ama ungetoroka meza. Waislamu takbir. Soma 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 26:39 Mathayo.
Inasema kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
Fanya haraka kijana. Hebu Waislamu kidogo galal, galal hapo. Galal. Bara.
Kaka, tuachie sisi huyu.
Galal ati. Ati galal.
Tuachie sisi. Kidogo hapa.
Hapo nafasi kabisa iwe hapo.
Waislamu huko nyuma wanatutiatia maneno hapa.
Haya basi. Haya soma baba, soma.
Kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
Hebu ile busati iko wapi?
Iko hapo ndani.
Toa hiyo busati, fanya haraka sasa. Adhana karibu bwana. Tunakwenda kusali tena, tunakwenda kusujudu kwa taarifa yako.
Alafu ni magharibi naenda kukaribia, harakisha.
Mimi najua.
Tunaondoka tayari.
Tandika hapo si. Tandika hapo. Tandika, pale karibu yake, pale karibu yake. Unajua huyu mpaka aeleweshe kabisa. Unaona wale? Haya. Sasa soma sasa.
Inasema kisha Yesu,
Mwangalie huyo anamuonea huruma.
Wewe unamwonea huruma eh? Haya, stori yako. Soma baba.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi,
Ehe. Yesu akaanguka kifulifuli, Akaomba, amesali.
akaomba.
Huyu Yesu amesali. Kichwa.
We.
Tafuta hiyo mikrofoni.
Shehe, naomba uamke tena. Andiko inasema, naomba uamke tafadhali kwa heshima.
Haya.
Imesema Yesu akaenda mbele kidogo.
Alafu Asi alikuwa nyuma na
Naomba uende mbele kidogo. Sawa, yeye ako nyuma, tunasema nyuma. Haya, enda mbele kidogo.
Alikuwa nyuma. Haya, akaenda mbele kidogo.
Akasujudu, akaanguka.
Akaanguka kifulifuli. Kifulifuli ni kichwa chini kwenye ardhi.
Ah, wewe imesema akaanguka. Alianguka. Ndio hii imeandikwa. Akaenda mbele kidogo, akaanguka.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Ah, Allah! Ati kuabudu ni kuanguka kama maembe. Wewe wapi wewe?
Wewe, mimi sikuwa na habari kama mko hapa. Kesho natoa kibarua mapema tukutane hapa.
Haya, sawa sawa, afadhali ukatoa. Allahu Akbar. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Wallahi yule Mwenyezi Mungu ampatie hidayah, semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuongoze awe Muislamu, semeni amin.
Amin.
Yule bado kitu kidogo sana, kidogo sana ndio imebaki. Kidogo sana, ashajua kusujudu, ndio huyo ameingia mitini. Sasa mimi nataka huyu. Huyu. Mpe huyu, mpe huyu.
Huyu green.
Kaka, habari gani?
Nzuri sana.
Unaitwa nani? Mimi naitwa Abu.
Mimi naitwa Mr. Denver.
Mr. Denfas. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Unampenda Yesu
Yeah, ni mwokozi wa maisha yangu kabisa.
kabisa eh? Una swali?
Mingi sana.
Lete moja.
Nikuulize swali tukianzia hapa.
Lete moja.
Qur'ani imesema God is omnipresent.
Wapi wapi imesema wapi?
Okay, tuachane na hiyo.
Afadhali uache.
Okay, sawa. Nisomee Qur'ani 92:1.
Ah, soma 92:1. Na wewe pia kiama yako inakuja. Kabisa.
Na naomba mwalimu tuweke mada kesho saa 9. Naomba.
Fanya hivi.
Kuna Wakristo hapa, inua mkono juu.
Wako.
Mwalimu, shida kunayo, kuna ujanja wa kimaandiko.
Wewe unatakaje? Unatakaje?
Ndio hiyo nilikuwa naomba. Kwa nini unakata?
Unatakaje? Sema unatakaje?
Ndio hiyo nakuambia.
Unatakaje?
Kesho tuweke mada hapa saa 9. Ukinishinda mimi ni slimu.
Unataka mada gani wewe? Chagua wewe.
Okay, wacha nichague mada. Je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Oh.
Weka mada kesho.
Haya, mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kesho.
Yes.
Sasa tukubaliane hapa hapa.
Tukubaliane.
Mimi nitakuwa Mkristo ama wewe uwe Muislamu. Sawa si sawa?
Mimi ni Mkristo.
Tunasema hivi, tukubaliane hapa hapa.
Aha.
Wewe tukiona maandiko yamekushinda utakuwa Muislamu, sawa?
Mimi nakubali na nakiri hapa.
Sawa.
Yes.
Na mimi ukinishinda kimaandiko na wa Mkristo, sawa?
Yes. Na tumekubaliana kila kitabu ambacho kinakubalika kutumika kitumike.
Sawa, mimi sina shida.
Okay.
Lakini tukubaliane tu.
Sawa.
Wewe ukishindwa kimaandiko unakuja kwangu huku.
Sawa. Na hapa taslimu hapa.
Sawa.
Lakini bora uniambie niangalie Maka.
Na subiri, Sawa, subiri.
Hata ukiniambia niangalie hapa haina shida.
Na mimi ukinishinda nitavua kanzu nivae kwanza suti.
Ehe. Kanzu sio ya Uislamu. Kanzu sio ya Uislamu. Kwa Qur'ani kanzu ni ya baridi na joto.
Andiko, toa, toa, toa andiko.
Kanzu sio ya Uislamu.
Toa, toa, toa.
Hata Wakatoliki.
Sawa, sawa. Toa, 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 toa.
Wacha nitoe.
Oh, kwa simu. Haya, toa.
Simu.
Toa kwa simu.
Mimi narifaa alafu nisome.
Haya, toa, toa, toa.
Yes.
Kanzu ni ya baridi, si ya kusali.
Sio ya Uislamu.
Hii ni mpya. Waislamu takbir.
Kudanganya.
Huyu atakimbia huyu kesho. Huyu haji. Huyu kesho haji, huyu. Mimi nawaambieni kesho haji. Kama atakuja atakuja saa 11. Mimi nawaambia kabisa. Toa andiko. Kanzu. Sawa.
Aya, nisomee Qur'ani 16:81.
YouTube waambie.
Waislamu inshallah, kabla haijasomwa YouTube yetu, ukitaka kufuatilia video zetu, takriban video karibu 100 na ziko ndani ya YouTube yetu. Andika AbuSharif Qarri Muhajirun Daawah Kenya, utazipata video zetu pale ndani, tukiwagaragaza, tukiwatengeneza wakisilimu.
16:81. Alafu na wewe unitolea andiko kanzu ni vazi la Kiislamu.
Soma.
Nisilimu hapa.
Haya, toa soma hiyo.
Mwalimu, labda nikukumbushe kitu. Ngoja subiri. Subiri kwanza wewe. Mwalimu, nakukumbusha kitu. Hiyo qari watu wengi wanatatizika ni Q R mbili. Qari.
Q A double R I, Q A double R I.
Hiyo huwa wanatatizika. Double R I, ya sawa. 16 81.
Soma.
Haya, 16:81 nasema, na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukinga na joto na baridi.
Naam.
Inaendelea, na amekufanyieni nguo za chuma zinazokukingeni katika vita vyenu. Namna hivi amekutengeneza, namna hivi amekutimizieni neema zake ili mupate kutii.
Haya, ndio nini hiyo?
Kanzu ni ya nini? Ya Waislamu.
Kwani wanaofanya Kristo? Unajua wanakushangaa sana.
Umesema hivi, umesema hivi,
Mimi nasema hivi, kanzu, sikiza sasa, nisikize. Kanzu ni vazi takatifu. Unaelewa vizuri?
hata mimi naweza vaa kanzu, kesho nakuja na kanzu hapa.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza. Umetoa aya, ukivaa kanzu unajikinga na nini? Ayumo.
Mwalimu, shida yako nataka ukuwe mpole na kufundishana ni unijibu ni kujibu.
Tufanye hivi.
Nimekwambia hivi, umeniambia kesho nikikushinda na point utatoa kanzu. Yaani kumaanisha ukitoa kanzu umeacha Uislamu. Nani alikwambia kanzu ni ya Uislamu?
Sawa. Unataka nitoe nini?
Kwa andiko kanzu ni Uislamu. Kuvaa kanzu huwa ni Muislamu.
Nikuulize.
Hapa utatoa andiko.
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Muda umeisha.
Ninajua hiyo. Najua hiyo hapo ndio mnatokea.
Subiri kwanza. Hebu nisikize, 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 nisikize.
Sasa tufanye hivi mwalimu. Kwenda kwa ile andiko ya kwanza.
Nisikize kwanza, nisikize kwanza, nisikize.
Sikiza.
Muda wetu wa kusali. Unajua nyinyi mnasaliaga Jumamosi peke yake ama Jumapili. Hiyo sio tatizo.
Na ndio siku ya Mungu.
Subiri, tuongee.
Kama unataka hiyo mnaweka.
Nasema hivi, nasema hivi.
Mwalimu kidogo.
Muda wetu umeisha, unasikia? Tunaadhiriwa kwenda kusali.
Haya, juu time imefika, wacha tuende.
Tunaadhiriwa kwenda kusali. Inshallah.
Najua hiyo imetorokea juu andiko hauna. Na hapa ni Waislamu
Sina, andiko sina, andiko sina.
hakuna mtu mwingine. Kesho tupatane saa 9 hapa.
Sawa, andiko mimi sina, tukutane wewe saa 9.
Je, Yesu ni mwana wa Mungu?
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.